Esther Mwaikwasi Chalwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Sina nia ya kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri, ila nilitaka tu nipate kujua namna ambavyo wamejipanga kwenye eneo hili. Mheshimiwa Spika, kuwepo kwa mateja kwenye jamii yetu ni kwa sababu kuna watu wanauza madawa ya kulevya na serikali inapiga vikali sana madawa ya kulevya. Kuwepo kwa mashoga kwenye jamii yetu ni kwa sababu kuna wanaume hawa ambao wao ni wanajiita mabashi, kama sikosei hilo neno. Mwezi wa tatu tuliona kuna klipu ambayo ilikuwa inazunguka ikimhusu askari wa Zanzibar akishiriki tendo lile na yule ambaye alikuwa ni mume wake. Swali langu liko hapa. Serikali mmejipangaje kupitia wizara hii kuanza kuwatafuta wanaume hawa kama wauza madawa ya kulevya ambao kwenye jamii tuliyoko huko nje inasemekana wako baadhi ya watu kwenye ndoa wanaingiliwa kinyume na maumbile na wanaume hao. Ziko baadhi ya jamii mabinti wanashiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile ili watakapoolewa waolewa wakiwa ni wasichana. Kwa kuongezeka kwa matukio haya ni kwa sababu wako wanaume ambao wao wanasababisha jambo hili. Je, mnaonaje kama wizara hii mkianza kuwatafuta kwanza wanaume hawa ili hata hawa mashoga wasipate watu wa kuwaingilia?
Mheshimiwa Waziri.
Mmejipangaje? Hilo tu.
Mheshimiwa Waziri, naona waziri wa mambo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi amesimama. Haya, naona mmesimama wengi. Basi itifaki inataka waziri asimame. Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi na Management ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa Mheshimiwa Wabunge wamejadili sana jambo hili ambalo mada yake kubwa inahusu mmomonyoko wa maadili, na limetumika hili neno sana kwa sababu ya kulinda heshima, lakini pia utu, lakini pia na ustaarabu wa Kitanzania katika kujadili mambo yanayohusu tabia za kibinadamu. Jambo hili ni gumu, hata mjadala wake ni mgumu, na tunalifahamu kwa kiasi ambacho limejadiliwa na kiasi ambacho kimebakizwa katika kujadiliwa. Anachokiuliza Mheshimiwa mbunge, kwanza kabisa kinakatazwa kwa mujibu wa sheria. Katika kanuni zetu kwenye Penal Code tumeeleza, sheria iko wazi kabisa kwamba kujamiana kinyume na maumbile ni kosa. Hiyo ndiyo bottom line, kwamba sheria tunayo na limeelezwa ni kosa, na kwamba anayekosea kwa mujibu wa adhabu zilizowekwa na makosa yaliyowekwa ataadhibiwa. Sasa kuuliza kwamba serikali imejipanga vipi, inaweza ikawa ni jambo makususi mno, ambao kwa nature na kwa namna alivyolifafanua linaweza likaleta mkanganyiko mwingine. Mheshimiwa Spika, mimi niombe tu, serikali tumesikia, jamii imesikia, jambo hili ni la kijamii, ni la kibinadamu, ni la kiutu, ni la kiheshima. Maneno yaliyosemwa yametosha sana kuwa yamesikika, lakini tuendelee kila mmoja kwa namna anavyoweza kuhakikisha kwamba tunakomesha mmomonyoko huu wa maadili. Mheshimiwa Spika, mimi niombe sana aridhike Mheshimiwa mbunge kwamba hatua ambazo zitazingatia maoni haya yaliyotolewa humu bungeni, lakini yaliyotolewa na wadau mbalimbali wa ustaarabu huko nje, yote serikali inasikia na inaendelea kusikiliza. Kwa hivyo hatuachie, tuone namna bora ya kuapproach mambo haya kistaarabu zaidi kuliko pengine kufanya operation. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Grace Victor Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.